Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Islam. Leo tutakumbushana hadithi fupi fupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tuiangalie katika maisha yetu. Hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, kaipokea Imamu Abu Daudi katika Sunani, na vile vile Imamu Tirmidhi katika Sunani, na vile vile Ibn Hibban katika sahihi yake, Sahihi Ibn Hibban. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Aba Huraira radhiyallahu anhu anasema samitu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqul, amemsikia baba yake na Qasim ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto watatu wa kiume na watoto wanne wa kike. Alikuwa na mtoto anaitwa Qasim ambaye ndio mkubwa, akawa na mtoto anaitwa Abdallah, akawa na mtoto anaitwa Ibrahim. Hawa ni wanamume. Katika wanawake alikuwa na wanawake wanne. Alikuwa na Zainab ambaye ni mkubwa, akawa na Ruqayya, akawa na Ummu Kulthum, akawa na Fatima. Sasa Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema ya kwamba samitu Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia baba yake na Qasim ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba la tunza'u rahmatu illa min shaqi. Rehma, huruma, mapenzi hayaondolewi katika moyo, katika roho ya mtu, isipokuwa mtu huyo ni muovu. Subhanallah. Isipokuwa mtu huyo ana matatizo, ndio hana huruma. Mtu anampiga mtoto wake, labda amefanya kosa dogo, anapiga kama mtu anavyopiga mwizi. Mke amekosea kidogo, mwanamume anampiga mke wake wallahi kama anavyopiga mwizi au jambazi. Wallahi mwanamume anakunja ngumi, anampiga mke wake, piga mateke, anampiga vifuti, piga kichwa, mwanamke anavimba kama jambazi, jicho lekundu, sura zimevimba na manundu, mwili mzima umevimba na viboko. Subhanallah, subhanallah. Maisha gani haya ndugu zangu katika imani? La tunzau rahma illa min shaqi, rehma haiondolewi kwa mtu isipokuwa mtu huyo ana matatizo, ni muovu, ana sifa ambayo takiwa jiangalie. Ukali sio ubabe. Yani mtu unafika nyumbani watu wote kimya, hata kama ni panya zote zinakimbia, hamna mke kusema, watoto wote kimya, chini ya uvungu wamejificha. Subhanallah. Lakini ukiwa nje ya nyumbani unaongea vizuri, msemaji, unaongea na watoto wa watu, unawabeba, lakini watoto zako kimya kimya, mke hasemi kitu. Kisikia unafungua mlango, au kama una gari umeingiza gari, mama anawaambia watoto ya kwamba ibilisi amekuja baba yenu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba. Hii ni sifa mbaya. Muislam hautakiwi kuwa na sifa kama hiyo. Ndio inafikia mtu unakufa, hakuna hata mmoja anakuombea dua. Mke anafurahi kwamba alhamdulillah, nilikuwa naishi na ibilisi, Allah muondolee, amzidishie adhabu ya kaburi. Maisha gani haya? Waislamu, yule mwenye mke, mwenye watoto waishi vizuri na familia. Ifikie hatua umechelewa kazini, mwanamke hana raha, anajiuliza muda gani mme wangu atafika. Watoto hawana raha, mara kwa mara wanaangalia mlangoni, wanaangalia dirishani, baba atafika muda gani? Wana hamu ya kumuona baba, mke ana hamu ya kumuona mume aende kumpokea. Lakini baadhi ya watu wallahi ni msiba. Nini? Rehema imeondolewa katika nafsi zao. Lakini hakuwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila anapokwenda watu wanampenda. Kwa nini? Kutokana na namna alivyokuwa anaishi na watu. Hajidai, hajivuni, si jeuri, sio mbabe. Anacho anamsaidia mtu. Mtu amekosea anamuelekeza kwa njia iliyokuwa nzuri. Lakini baadhi ya wazazi akiona mtoto wake anakula na mkono wa kushoto, badala ya kumwelekeza Abdallah, Abdurrahman, usili na mkono wa kushoto, huyu mkono haufai, kula na huyu mkono. Ni kofi, piga kofi, pa! Ndio kuelekeza. Mtu akinywa maji na mkono wa kushoto ni kofi la kwenye shavu. Mkono gani huyo unakula? Unalia au unanywia? Ndio njia hiyo. Acha, usitumie mkono wa kushoto, tumie mkono wa kulia, kwa sababu sheitani anatumia mkono wa kushoto. Tusijifananishi na sheitani. Ndio njia nzuri hiyo. Tunamwomba Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Kwa haya machache nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi.